Mtuhumiwa namba 1 wa kesi ya mauaji ya kikatili ya mtoto mwenye ulemavu wa ngozi Asimo Novat aliyekuwa na umri wa miaka 2.5, Padre Elpidius Alfred Rwegoshora, ambaye ni miongoni mwa watuhumiwa 9 aliyepelekwa Isanga mkoani Dodoma ili achunguzwe akili yake kufuatia ombi la mawakili wake, imethibitika hana tatizo la ugonjwa wote wa afya ya akili. Taarifa hii imesoma mahakamani na jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Mheshimiwa Gabriel Malata. Amesema taarifa ya matokeo ya uchunguzi wa afya ya akili ya mtuhumiwa huyo ambaye hii leo Februari 17 mwaka 2025 ameletwa mahakamani pamoja na watuhumiwa wengine 8 kuwa imesainiwa na daktari bingwa wa hospitali ya Mirembe Enoch Changarawe. Amesema kufuatia matokeo ya taarifa hiyo ya uchunguzi, mahakama haina kikwazo cha kuanza kusikiliza kesi hiyo inayovuta hisia za watu wengi walioko kwenye mkoa wa Kagera. Baada ya Mheshimiwa Jaji